Okay. Karibu tena leo katika maendelezo ya masomo yetu. Leo tutajifunza vitu vichache kama ilivyo kawaida. Kitu cha mwanzo tutajifunza kufanya mahesabu ya sum if. Jana tuliangalia matumizi ya sum, lakini pia tukaangalia matumizi ya average, if, concatenation pamoja na matumizi ya VLOOKUP. Kama hujaangalia, tafadhali angalia video zilizopita ili tuweze kwenda sambamba. Msafara mrefu, kwa hiyo endelea kufuatana nasi usichoke. Utaangalia vitu vitatu kama si vinne. Cha pili utaangalia COUNTIF. Yes. Cha tatu utaangalia mahesabu ya kitu kinaitwa index. Index ndo nini? Fuatana nami. Cha nne itakuwa ni nyongeza. Okay, twende. Tutafungua tupokomea. Msingi ni maandaa table mpya. Na hii ni somo la pili katika mfululizo wa masomo yetu. Somo la kwanza tuliangalia jana, sorry. Zime data kwanza, tusije tukapata mwisho interference zingine ambazo hazihusiana sisi. Okay. Katika somo la pili, nakusudia somo la pili. Katika somo la pili tutajifunza, somo la mwanzo utaangalia index kama tulivyosema. Somo la pili utajifunza COUNTIF. Somo la tatu utajifunza match. Somo la nne utajifunza sum if. Ndio nini? Tuanze na sum if. Sum if ni formula ambazo tunaanza na sum if, ndio tunaanza hivyo. Unasema mwalimu anatuelewe. Tujifunza sum, ndio? Nikurudishe nyuma kwa faida ya mtu ambaye hakuwepo jana. Tukasema mfano mimi na bidhaa alafu okay, nini kimetokea? Tufute tufungue upya. Muda mwingine Microsoft wanakuwa na somo la pili hapa. Okay, imefunguka mzuri. Okay. Tunaanza na sum. Sum if ndo somo la mwanzo. Tumesema kwa mfano tuna bidhaa. Bidhaa inaandikwaje? Na bidhaa lakini na tulisema na bei zake. Mfano mimi nauza mahindi, yachukua kwenye nafaka, nauza mtama. Mtana ndo nini? Nauza mtama, sio mtana, mtama. Sasa nimefanyaje kurudi? Hapa hivi. Njoo hapo, bonyeza hapo. Hivi. Mtama. Sasa nataka imetokea. Okay, tuendelee. Mahindi bei yake shilingi ngapi? Mahindi kwa junia ni shilingi 60,000. Usiniulize mimi sijui kwenda sokoni. Na mtama bei yake ni 80,000. Okay. Sasa haya ni mauzo kutokana na siku. Kwa mfano ukafanya tena mauzo, mteja mwingine akaja, tuseme una rekodi kila baada ya dakika kadhaa, au tuseme una bidhaa zingine actually, sio tu mahindi. Sio anasema mimi nauza tu mahindi, hapana. Unauza na mhogo. Mhogo ndo nini? Wale watu wa kanda ya ziwa wanaelewa mhogo ni nini. Lakini pia hata town Dar es Salaam pale Mabibo sokoni kwa mhogo unauzwa, okay. Labda kuna njugu na kunde. Sasa mauzo ya njugu leo yapo shilingi 10,000. Na njugu muhogo ndo 10,000, njugu ni 5,000 bwana, leo hatujauza sana njugu, na kunde ni 2,000, 6,000. Okay. Sasa nataka nitumie formula ya sum if.
Sum if inatumikaje? Sum if ni formula ambayo katika orodha yetu yote hii ya bidhaa na bei zake inaweza ikatumika kujumlisha kwa sheria. Ndio nini? Okay. Mimi hapa katika orodha yangu nina bidhaa ambazo bei yake inaanzia 6,000, 5,000, 10,000, 8,000, 6,000, si ndio? 60,000, 80,000, 10,000, 5,000, 50,000. Sasa tuseme hivi, nataka nijue, nataka niweke sheria kwamba katika zile bidhaa ambazo zinazidi shilingi 10,000 nijue jumla yake ni shilingi ngapi. Kwa nataka niweke sheria kutokana na mauzo yanayozidi shilingi 10,000, ndio tutatumia formula au sheria au kamandi ya sum if. Inakuwaje? Katika formula yoyote anza neno sawa sawa, alafu andika neno sum if. Kwa atatujumlishia. Okay. Kwenye formula kuna vitu vingapi? Kitu cha mwanzo kuna range, kwamba tutaanzia hapa, tutaanzia hapa mpaka hapa. Katika hii range hapa tujumlishie vitu ambavyo vina tuweke criteria kwamba inabidi vizidi labda 10,000, si ndio? Okay. So tuna sum if range, tunaanza kuselect range hapo kwanza. Kwa tuta range kuanzia hapa mpaka hapa. Okay, tunaweka sheria gani? Sheria yetu inabidi hiyo range sio iwe kubwa, si ndio? Atatujumlishia tu vitu ambavyo vinazidi shilingi ngapi? 10,000. Kwa hiyo is greater than 10,000, si ndio? Okay. Ile range unaweza ukaiacha. Okay, unaweza ukaiacha ukaignore, ndo nini? Hapa kwenye command hapa. Manake sum if hivi vidimba vyote itakuwa greater than 10,000. Sasa mbona tupi majibu sasa hapo? Tumia akili. Hii ni command. Hii toa hiyo ya mwisho, toa hiyo. Tupo? Okay. Alichokifanya nini? Kwa vile muhogo ni shilingi 10,000 ataachana nao. Kwa vile njugu ni 5,000 ataachana nao. 6,000 ataachana nao. Alichokifanya amechukua 60,000 ya mahindi akajumlisha na 80,000 ya nini? Ya mtama. 80 jumlisha 60,000 ngapi? Sijui mahesabu. Ndio hii hapa. Upo? Okay, tumemaliza sum if. Leo kwenye matumizi ya formula nyingine. Formula nyingine ni matumizi ya kitu kinaitwa match. Match inatumika wapi? Angalia, hapa nina watoto lakini hapa nina kipaumbele. Tutafanya mahesabu mawili tofauti. Acha nifute kwanza hapa. Sio kasema mwalimu, unaona tukuelewi. Ngoja nitoe kwanza hizo. Toe zote hizo, natoa. Okay. Nataka hapa anachukulia mahesabu katika hiyo orodha ya watoto. Hao ni watoto wangu nimewazaa mimi. Sasa katika hao watoto nataka nipangie, nijue tumtumie nani? Marebo, Amigo, Amigo also au tutumie BM. Kwa tuanze na Amigo. Amigo ni mtoto wangapi kuzaliwa? Kwa umeelewa kwamba match inatupatia number, position, nafasi, nafasi ya ngapi? Ndio? Kwamba Marebo ni mtoto, hawa watoto mimi kumbuka nimewapanga kuzaliwa, alianza kuzaliwa Naim, akaja akazaliwa John, akaja akazaliwa Ruby, akaja akazaliwa Esther, akaja akazaliwa Amigo, akaja. So kwa mfano una orodha ndefu ambayo haifiki mwisho, unataka ujue tu kitu kimoja kwamba ni cha ngapi, ni wangapi kutokana na position. Kuandika sawa sawa, afu weka neno match, match, ndio? Hii hapa, chague match. Sasa angalia formula ya match, nataka tuweke value yetu ambayo tunaitafuta kwa sisi ni nini? Ni Amigo. Afu then utaangalia lookup array, akisema lookup array ni series ya data zangu ambazo nadili nazo, lakini match type tutaweka 0. Hiyo haikuhusu sana. Okay. Lookup value, kwa utafungua semi Sawa, andika kama ilivyo Amigo. Sasa tujue Amigo ni mtoto ngapi. Hii ni case sensitive. Tukisema case sensitive, palipo na herufi kubwa ni herufi kubwa. Angalia Amigo, A ameanza na herufi kubwa. Kwa A ni A M I G O, zitabaki herufi ndogo. Usiweke nukta wala nini. Nitakuonesha kwa mfano tumesema Amigo. Okay. Lookup array inaanzia wapi? So nataka niangalizie kuanzia hapa mpaka hapa. Okay, match type andika 0. Hiyo hatuhusiani nayo. Sasa hebu ngoja tujaribu kuweka dash, tuweke nukta hapo kwenye Amigo, alafu tukimaliza atakwambia NA. NA ndo nini? Maana yake hapa kwenye Amigo umeweka nukta. Hapo nukta haipo. Sasa tujui ndo nini? Lakini ukifanya hivi atakwambia Amigo ni mtoto wa sita, wa tano kuzaliwa. Upo? Okay, check, tuendelee. Sasa wewe sielewi vile. Okay. Andika sasa. Andika match. Hii hapa. Okay. Nataka tuangalie nini? Sasa hivi nataka niangalie hizi ni vipaumbele vyangu. Mimi napenda kuangalia mpira, napenda kuangalia muziki, nataka. Sasa hivi vipaumbele vyangu vyote je, nimevipanga kwa series? Je, nataka niangalie kompyuta, wewe kipaumbele chako namba ngapi? Okay. So kama tulivyosema tushaanza hapo. Formula yetu hii hapa. Array ni nini? Kompyuta, ndio? Kompyuta, kompyuta. Hivi nimeandika kompyuta. Imeandikwaje? Kompyuta imeandikwa Kiingereza. Kwa sisi Waingereza. So mwambie hii kompyuta bwana, weka kwa Kiswahili. Kwa tutaandika kompyuta, imeanza na herufi kubwa. Computer, hapa ni pew, computer. Kwa ni computer au sio? Computer. Kiingereza anasema computer. Kwa hapa tunaanza sawa sawa, weka alama sawa sawa. Afu weka match, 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 match. Mimi sijui. Ila mimi najua ni match, sijui match, sijui match, sijui nini. Hapo unaweka computer. Kwa sawa eh? Ukimaliza hakikisha unaweka koma hizo. Lakini hapa tumesahau kitu kimoja, tujaweka funga semi. Haya, array yetu inaanzia wapi? Inaanzia hapa mpaka hapo. Au sio? Okay, match type tumesema andika 0, afu then mwambie okay. Atakwambia kompyuta ni kipaumbele chako namba 4. Upo? Check. Hii ni BM Foundation Media Group. Tunalenga wewe ubobee katika ulimwengu wa teknolojia, lakini tunataka kuifanya jamii nzima ibobee katika masuala ya teknolojia. Tumeweza sum if, tumemaliza match. Somo liendelea. Somo letu ni fupi sana kwa leo. Kitu kingine ni count if. Count if inatumikaje? Ukiona if tumekubaliana kwamba tunaweka command, sheria. Kwa nataka nihesabie ikiwa, kwa nataka afanye kunihesabia kwamba kwa mfano katika PowerPoint haya ni maeneo yangu ambayo mimi nasoma. Nasoma PowerPoint, nasoma Excel, nasoma Word, nasoma Microsoft Access. Hizo zote ni package kwenye Microsoft Access, Microsoft Office. Sasa katika Microsoft Office hayo maeneo yote mimi nasoma, lakini sasa wakati nampatia mwanafunzi mtihani akawa amepata hizi alama, mimi nafundisha ni mwalimu ndio, na huyu ni mwanafunzi kascore katika maeneo haya akascore alama tofauti. Inamaanisha kwamba huyu mwanafunzi alikuwa anaelewa sana kutumia Excel, alikuwa anaelewa sana kutumia PowerPoint, lakini ilikuwa ni shida mtupu katika kutumia Access. Na hujui kutumia Microsoft Access, somo litakalofuata baada ya kumaliza mfululizo wa haya masomo ya Excel. Utaanza kutumia Access, lakini kama unataka tuende 2 in 1, 2 in 1 ndo nini? Maana yake tunafundisha Access, tunafundisha na Microsoft Excel kwa kutumia simu. Comment hapo chini, sema mwalimu, naomba tuendelee. Okay. Sasa nataka nijue matumizi ya count if. Njoo uone. Nitaingia hapa, nitamwambia nihesabie. Kwa andika sawa sawa, mwambie count if. Count if. Hii hapa. Kwa angalia vinavyohitajika. Kwamba inatakiwa niwe na range. Maana yake ni kuanzia hapa mpaka hapa. Range yetu maana yake ni kuanzia F12 mpaka G15. Tumia akili. Then tuje na criteria. Unataka kuweka sheria ipi? It's simple. Maana yake range yangu njoo chague, itaanzia hapa mpaka hapa. Au sio? Haya, weka criteria. Katika hiyo range nataka aniwekee, maana yake anihesabie Anihesabie alama ambazo ni greater than, au sio? Masomo yanayozidi au sawa. No, ndogo aliyofeli nataka au aliyofaulu yanaanzia 50, au sio? Kimaliza funga semi, kwa atakwambia masomo ni matatu. Na kweli ukiangalia PowerPoint yapata 52 la kwanza, Excel 64 la pili, Microsoft Word hilo hilo 50, good, lakini ile amefail. Kwa ni masomo matatu. Kinyume chake nini? Angalia sheria yetu tuliyoweka. Unaweza ukaja ukabatilisha ukasema sitaki na anzia 50, maana yake nataka masomo tu ambayo yamekuwa zaidi ya ngapi? Ya 50. Itabadilika, yatakuwa mawili tu. Maana yake ni ngapi? Ni alisoma 52 na 64. Upo? Au ni matumizi ya COUNTIF. Na mwisho tutajifunza index. Sasa index ni nini? Index, angalia nina nyama, okay, sorry. Nina wanyama kuku na bata, lakini bei zao ni shilingi 50,000 na shilingi 20,000. Sasa matumizi ya formula ya index, ngoja nikuwekee formula kwanza, usije ukasema mwalimu wala sielewi vile. Andika index hapa. Kikawaida zitakuja mbili ukibonyeza hapa. Chukua ya mwanzo hii hapa. Sasa index inachokifanya, tutakuwa na array. Array maana yake ni kitu ambacho nakitaka. Kwa mfano mimi nataka nijue position ya hii hapa. Maana yake nataka niletee hii hapa. Kwa unachokifanya ukitaka hiki inabidi umwambie sasa kipo katika kolamu ipi na kipo katika row gani. Mahesabu ya mwanzo yatakuwa ni column. Row ni row, eh? Yes, hii ni row. Mahesabu ya mwanzo ni row, mahesabu ya pili ya kuingiza ni column. Uko sawa? Kwa katika hizi data hizi mbili hizi, kama nataka hii value 20,000, maana yake itakuwa katika kolamu ya pili lakini katika row ya pili. So ni 2,2. Hujaelewa mahesabu, hujui kufanya hesabu, usijali. Kwa mwekee hapo, mimi nataka okay, sorry. Andika formula upya. Mb index at mweke array. Array maana yake ni range tushasema. Sasa nataka katika nini? Hii ni row. Row itakuwa ya pili na column ni ya ngapi? Ni ya pili. Upo? Nitakuwekea bei shilingi ngapi? Hiyo value maana yake 20,000. Okay, je tumalizie. Nataka tumalizie nini? Tuko hapa. Nimeandaa somo la kutosha. Okay, je tuendelee. Tumesema kwamba tunataka hapa nina mikoa Dar es Salaam, Mwanza, Arusha na bidhaa, sukari, mchele, unga, lakini na mwezi Agosti na Septemba. Kwa kutumia formula ya index, nataka nijue kwa kutumia formula ya index, nataka nijue taarifa za mauzo kwa kila mkoa. Kwa hiyo tunaanza na mkoa wa Arusha, tutadili na mkoa wa Arusha kwamba taarifa za mauzo katika mwezi Agosti ni kiasi gani na taarifa za mauzo katika mwezi Septemba ni kiasi gani. Tafanyeje? Okay. Kwa mkoa wa Arusha njoo hapa tunatumia formula ya nini? Ya index. Kuandika sawa sawa. Andika index kwa mabano. Ngoja tumie kwanza formula ya kawaida. Na index yetu ambayo tunataka tuiangalie ni kuanzia hapa mpaka hapa. Au sio? Alafu weka koma. Sasa tunataka mechi. Hata mechi kitu gani? Hata mechi ya Arusha. Hata mechi ya Arusha. Au sio? Ambayo ipo katika range gani? Hata mechi ya Arusha kutoka hapa mpaka hapa hivi. Au sio? Then utafunga brackets. Tena brackets. Lakini kuna koma 0 tujaiweka. Fungie mabano. Ametuletea bei. Upo? Kwa haya ni mauzo katika mji wa Arusha. Na hajasema sijaelewa. Tunarudia tena. Andika neno sawa sawa. Katika neno index. Fungua mabano. Kisha fungua mabano. Tunataka katika ile range ya Septemba hapa. Katika hiyo range ya Septemba au sio? Afanyeje? Amechi na amechi, atutafutie maana yake amechi na mkoa nini. Labda sasa hivi tutafute, kwa vile tumeandika Arusha, lakini kama ingekuwa ni Mwanza au Dar es Salaam, na Dar es Salaam tuandike Mwanza, maana tunakusudia katika mkoa wa Mwanza, maana yake itakuja 50,000. Kwa hapa tuandike Mwanza, kwa sababu Arusha tushaona mfano. Kwa kama ni Mwanza inabidi hapa sasa Mwanza itafutie katika range hii hapa ya hiyo mikoa ambayo tume specify. Kwa malizia zilo hapo, funga mabano, atatuletea value yetu ni ngapi? 50,000 katika mkoa wa Mwanza. Upo? Hiyo ni index. Kama hujaelewa unaweza kusema pia tukarudia. Lakini mfano wa pili kabla tujaenda kumalizia mfano wa mwisho ni idadi ya bidhaa zinazohitajika. Kwa mfano katika bidhaa sukari, mchele, sembe, ngano nimeweka dukani, lakini najua idadi katika kilogram kuna bidhaa zimepungua. Nadhani unaweza ukaona mchele nimeishiwa na ngano nimeishiwa. Kwa kujua idadi sasa ya hizo namba za bidhaa ambazo zimepungua dukani, naweza nikatumia mahesabu ya nini? Ya count if. Kwa nitahesabu ikiwa. So andika sawa sawa, mwambie count. Maana kuna mkomandi kwamba akuhesabie idadi ya bidhaa ni ngapi. Nataka nijue tu idadi. Count if. Tuna count vipi sisi? Tuna count kuanzia wapi? Hapa. Maana bidhaa zangu kama hizi bidhaa utaandika hapo, lakini utaweka criteria sasa akuhesabie ikiwa kuna condition gani ziko chini ya kilogramu 50. Maana yake utaandika less than or equal to 50. Maana yake hizo ni kilo. Maana yake zikipungua hapo, maana yake hapo tayari najua idadi ya bidhaa ambazo zinazohitajika ni ngapi? Ni 2. Tuko. Kitu cha tatu ni nafasi ya mwanafunzi darasani, na John Rafaeli Sospita na Neema Daudi, wanafunzi wamepata alama. Nataka nijue kwamba kwa kutumia formula ya match, nataka nijue kwamba ni kwa mfano Idi Haji, tumtumie Idi Haji, ni mwanafunzi wangapi kutokana na alama zake alizopata. Kumbuka alama zipo kuanzia juu mpaka chini. Sasa nataka nijue position au nafasi. Unajua mwanafunzi amekuwa wa kwanza, wa pili, wa tatu. Sasa tutatumia neno match, tutatumia formula za match. Andika match ya hapa, tuko hapo value, tutasema ni Ibrahim, andika kwa mkono Ibrahim Jefat, funga, weka koma, andika space, weka range yangu, nataka nimwangalie kuanzia hapa mpaka hapa hivyo, au sio? Hapo weka zero, tujaribu, ikigoma basi hii futa kwa sababu haihusiki. Yes, wow. Nasema kwamba Ibrahim Jefat ni mtu wangapi? Watatu, of course. Okay. Na kitu cha mwisho ni nafasi ya kituo, kwamba kituo kilichoingiza mapato mengi zaidi. Okay, hiyo tumalizie hapa. Katika matumizi mengine ya sum if, ni matumizi ambayo yapo advanced kidogo. Kama tulivyosema kwamba nina vituo vyangu vya Malagarasi, Kihonda, Murusi na Baruti, Dar es Salaam, Kosovo, Kihonda na sehemu zingine zote ambazo labda serikali inaingiza mapato kila sekunde. Sasa nataka nijue kituo changu cha Malagarasi kimeingiza jumla ya shilingi ngapi kwa siku. Kwa utaandika sawa sawa, utatumia mahesabu ya sum if. Utatumia sum ikiwa kama kuna condition. Cha kwanza mweke huyo mtu anataka kumwangalia, nataka nimwangalie Malagarasi.
So andika Malagarasi kama ilivyo. Nataka nijue Malagarasi, Malagarasi sasa ni Malagarasi, yes. So baada ya kumchukua Malagarasi, maana huyu anapatikana katika range ya kutoka hapa na vipi tena hapa, ufuta hizi sikuchanganye. Malagarasi hatujaweka, yes. Sometimes inabidi uwe mungwana kwa Malagarasi katika range yake ya kutoka hapo mpaka hapa, atamwangalia huyu Malagarasi. Akishaangalia range, afu kinachofuata nini? Weka koma. Baada ya kuangalia range sasa inabidi uje weke range kutoka hapo mpaka pale, au sio? Baada ya hapo tujamaliza, kimbia wapi? Ngoja kwanza kwamba afanye sum ya fedha zote ambazo zimekusanywa kutoka Malagarasi. Upo? Okay. Ngoja kwanza. Kabla hujamtaja Malagarasi, hii range hebu itoe kwanza hii. Vitu vingine sijui kasema vipoki. Njoo tuanze kwanza, tuandike range kwanza. Malagarasi anatoka kuanzia hapa mpaka hapa. Kwa katika hapo mpaka hapa ndo muangalie Malagarasi. Toa hii kitu hapa. Yes. Weka koma. Kwa katika hii range ya A27 mpaka A27 mpaka A38 amwangalie tu Malagarasi. Baada ya kumwangalia tu Malagarasi, then atuambie bei yake kutoka, yes, atujumlishie value zake kutoka B27 mpaka B38. And of course amejumlisha, kwa hiyo kituo kilichoingiza mapato mengi zaidi kwa upande wa kituo cha Malagarasi unaweza kaandika barua yake ni hiyo hapo, au sio? Thank you for watching us. Ni Mr. BM Foundation Media Group. Katika somo la leo, somo lilikuwa very complicated, tough, lakini pia tuna gain experience mpya. Unaweza ukatuambia wapi ambapo tunahitaji tuboreshe katika tutorial zetu na tuongeze wapi, tufundishe wapi, wapi hujaelewa, ili tukuelekeze zaidi. Tuangalia vitu vinne. Tuangalie sum if, mahesabu ya match, mahesabu ya index, pamoja na mahesabu ya count if. Kwa helini mpaka wakati mwingine. Thank you.